Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Exclusive? Hii ndio sehemu ambayo unapata zile interview zote kali za kijanja. Katika social network zote tunapatikana kwa Bongo Exclusive, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Pia unanipata kwenye page ya Instagram _official Sam. Bwana, tuko na bendi ambayo inatokea Zanzibar lakini kwa sasa hivi ipo Dar es Salaam. Mambo?
Poa.
Mimi nataka kufahamu, naona kuna bidada pale kashika kifaa cha mziki, umeshika kifaa cha mziki, kashika kifaa cha mziki. Mimi natamani kila mmoja ajitambulishe na pia aweze kusema yeye yupo katika bendi ipo kama nani, maana kuna huyu naona umeshika kifaa tofauti tofauti tofauti. Dada, naanza na wewe.
Kwa jina naitwa Amina Omar Juma, la usanii Siti Amina. Katika bendi ya Siti and the Band ni mwimbaji, ni mpiga udi, lakini pia kiongozi.
Asante sana. Bidada hapo.
Kwa jina naitwa Neema Suri, napiga hii inaitwa violin.
Brother hapo, brother kaka.
Naam. Bwana, kwa jina naitwa James Clement Simon au Jimmy the Drummer. Nacheza drums na tarbuka hapa. Yeah, na kwenye Siti and the Band mimi ni mshikafudhwa.
Fudhwa. Fudhwa. Bwana, hiyo inaitwa fudhwa. Alichokishika hapo kinaitwa fudhwa.
Ah, yani mshika fedha, yani mshika pesa, mshika ngawira.
Ah, okay, mshika fedha. Nikajua iko kifaa ndo kinaitwa fudhwa. Vitu vingine bana tusikurupuke. Fudhwa, mimi nikajua alichokishika kumbe ni mshika fedha bana. Sasa mimi nilikuwa natamani kujua hii bendi yenu ilianzishwa kipindi gani na vipi ilianzishwa? Maana hapo mwanzo umetuambia kwamba mlikuwa inspiration na kitu hivyo mkapata jina la Siti and the Band. Sasa natamani kujua ilianza kipindi gani na ilianza vipi?
Siti and the Band ilianza kama miaka 5 nyuma hivi. Baada ya kukutana pamoja wote tumesoma mziki. Kwa hiyo wote tumekutana katika chuo pekee Zanzibar kinachojulikana kama DCMA. Baada ya hapo kuna wengine wamemaliza kusoma, wengine washaanza wanasomesha, wengine bado wanaendelea kusoma. Tukachaguana majembe fulani hivi, tukasema tuoneshe tulichokuwa nacho.
Bwana, mimi naona hao wana ubaguzi bwana. Walijichagua majembe fulani hivi ndo wakaanzisha hii bendi. Sasa mimi natamani kujua hii bendi ina wasanii wangapi wa muziki?
Ina wasanii 6.
Na wote mnafanya muziki, mnaimba yani? Okay. Mimi natamani kujua nani mwandishi mkubwa hasa wa nyimbo zenu?
Kwanza nikisema kuimba, hata huyu violin anaweza kuwa anaimba lakini kwenye chombo chake. Kwa hiyo mwimbaji ni mimi like main, alafu wote tunapiga pia vyombo. Katika uandishi mara nyingi mimi ndo naandika. Sometimes naomba ushauri, naomba msaada kuandikiwa, lakini 80% mpaka sasa natunga mwenyewe nyingi.
Okay. Pia natamani kujua huu muziki mnaofanya. Maana kwa upande wangu mimi nimejaribu kufuatilia nyimbo zenu. Kuna nyimbo inaitwa Subila, kuna nyimbo inaitwa ni ile nyimbo yenu ya kwanza kabisa kuweka inaitwa Nielewe.
Nielewe.
Yes, Nielewe. Lakini nimefuatilia muziki huu nimeshindwa ku define ni muziki wa namna gani. Nimeshindwa kuweka kwenye Bongo Flava, nimeshindwa kuweka. Natamani kujua huu ni muziki wa aina gani ambao mnaufanya.
Mziki huu unaitwa fusion. Maana kwa Kiswahili unasema mziki mchanganyiko, lakini it's a fusion music ambayo inachanganya vitu tofauti tofauti. Yaani huwezi kuisikia Bongo Flava peke yake, huwezi kuisikia African peke yake, huwezi kusikia msondo peke yake, utakuta mchanganywa sana. Kwa hiyo tukaona bora tuite fusion music.
Hiki ni kitu kizuri sana ambacho sijawahi kukisikia sehemu yoyote, na ni kitu wanakifanya kitu tofauti sana. Tushazoea Bongo Flava, lakini humu ndani kuna Bongo Flava, kuna muziki wa Afrika, kuna muziki wa asili. Unapata inaitwaje?
Fusion.
Fused.
Hiyo hiyo fusion.
Okay, umo umo muziki wao bwana wanaojua wenyewe. Sasa mimi natamani kusikia hiyo huo muziki wenu mnaofanya, nisikie Bongo Flava, nisikie muziki wa kiasili. Hebu nipeni ladha kidogo.
Okay, sawa.
Jamani, tunasikiliza mautamu ya muziki.
Unayoeneza kwa ndugu zako, naelewa unayonena we moyoni mwako, na natambua unayoeneza kwa ndugu zako. Kukimbia haikuwa nia na hilo wazi walielewa. Kukimbia haikuwa nia na hilo wazi walitambua. Iweje kila siku mnayopita mi mnanitesa, iweje kila siku mnayopita mi mnanitesa, iweje kila siku inayopita mnanitesa, iweje kila siku mnayopita mi mnanitesa, iweje inayopita mi wanitesa, iweje kila siku unifanya mimi ngoma we.
Bwana, huu ni mziki mtamu ambao ndani unasikia bongo flava, unasikia mziki wa traditional ambao yani I say mimi nimesikiliza mziki hapa mpaka nimejikuta nahisi kama niko dunia nyingine hivi. Hebu tuambieni huu mziki ambao mnaufanya ni changamoto gani ambazo mnazipata kupitia huu mziki ambao mnaufanya?
James.
Naona kwa kuchagua wewe bwana.
Endelea hapo, hilo swali hilo la kwa gala kwake analijibugi vizuri sana. Maana mimi nikasema
Changamoto hapo ziko kwa vigunia yani, lakini nitajaribu kusema kuu yani. Changamoto kwa mziki wetu ni kubwa. Kwanza nahisi kutegemea na wasanii wenyewe. Tunakuwa hatujajielewa kwamba thamani yetu. Ndio tunakutana na changamoto, lakini lazima tujielewe thamani yetu tulionayo, na kila siku tuzidi kuwa wabunifu na wapambanaji, umeona eh? Kwa hiyo kuna kukosa umoja. Umeona kama tutakuwa wamoja lakini tunakosa kwenye muziki wa fusion, ule umoja hasa unakosekana. Lakini pili, tunapata changamoto kutegemea na serikali. Supporting ni ndogo sana, na supporting inaanzia kwenye sera za kwenye sanaa, utamaduni na sanaa, sera zake ni ngumu sana. Na ukizingatia kwenye muziki wetu tunatumia miaka mingi. Imagine mpaka leo mimi napiga na kuimba, ni miaka mingapi nimetumia, umeona? Kwa hiyo unakuta maslahi magumu, mwingine umesoma umemaliza, kama mimi nimemaliza mpaka diploma, lakini nakuwa ngumu kwenye kazi, kwenye unaona, kwa sababu hatujawekewa njia imara, misingi imara, umeona. Chengine kwamba tunajaribu kuaminisha kama Siti and the Band, tunajaribu kuaminisha jamii yetu kwamba hiki ndo cha kwetu na si cha zamani, umeona, na lazima tukithamini, na ndo hichi ambacho kitaweza kututambulisha kimataifa. Hakuna njia nyingine kabisa, kwa sababu mkifika kwenye soko lazima muwe tofauti. Haina maana wote mnapeleka kitu kimoja, lazima mpeleke tofauti, na tofauti yako ni utamaduni wako pekee, ndo utofauti wako. Lakini still unakuta jamii yetu bado haijaamka, kwa serikali, kwa jamii nzima bado haijaamka mwamko, na hawajajua kupambanua upi ukweli na upi sio ukweli, umeona eh? Kwa hiyo unakuta sisi ambao tunaonesha kitu hasa na ndo mziki ambao utapeleka kutambulisha kimataifa wa Tanzania, unakuta ndo tuko chini zaidi. Umeona eh? Kwa hiyo yeah, one of changamoto nimejaribu kusema kwa ufupi kubwa ni hizo.
Okay. Ese ni changamoto ni kawaida, kwa hiyo tumesikia changamoto ambazo wanazipitia, lakini mimi natamani kufahamu kupitia hizo changamoto mnazopitia, mlishawahi kukaa mkatamani labda huu muziki mnaofanya, kwa sababu umesema kuna bongo flava, kuna muziki imechanganyika. Mlishawahi kukaa mkatamani labda mfanye collab pamoja na msanii wa bongo flava katika huu muziki ambao mnaofanya?
Mziki tunaofanya. Yeah. Tumeshafanya na wanje nje, sasa tunataka kurudi nyumbani na it's exclusive. Lakini ngoma itakayofuata baada ya hii Subira, ngoma itakayofuata kama baada ya mwezi mmoja na nusu miwili maximum, basi hiyo ngoma itakuwa na ya featuring mtu kutoka Dar.
Okay. Pia natamani kujua jambo lingine. Umeniambia mna miaka mingapi mpaka sasa?
Kama mitano.
Kama miaka 5 mmedumu katika hili kundi pamoja na ibendi pamoja. Hamjawahi kutokea mkapata migogoro mkagombana nyie kama nyie?
James ananikwepa. Vikombe vinagongana.
Seuze wasanii, mume na mke mlipendana, mkaambiana mimi nikilala silali na kuota na kuona kwenye maji, na kuna siku hata kumuona hutaki. Seuze mnapokaa wengi, especially wasanii akili zao tofauti zaidi, na naweza kusema hivyo ni tofauti akili zetu zaidi. Akili ya msanii mmoja sasa na akili naamini akili ya watu wa kawaida 10. Kwa hiyo ni kiumbe fulani ambaye imagine mpaka unagusa mioyo ya watu, yani una catch, unamfanya mtu. Lakini kwenye negative inakuwa ni kubwa zaidi ukikutana. Kwa hiyo changamoto zinatokezea, hiyo ni kawaida. Lakini kwa misingi yetu ya bendi mpaka leo tumefika miaka 5, sisi kubwa ni uzalendo. Ili lazima liende itakavyokuwa kwa njia moja ama nyingine, ili lazima liende. Kwa hiyo huyu ataanguka, tutamnyanyua, hanyanyuliki, tunasonga. Yaani sisi tunasonga tu. Na naamini tutafika tu kwa njia moja, kwa njia yoyote itakayofikisha, lakini itafika tu.
Bwana, mimi nimesikia jambo moja, unaambiwa uzalendo. Hawa bwana wakitokea wamepasuana, wamefanyana nini, hata kama umeumia kiasi gani ama mwenzako akuumiza, ukifikiria swala la uzalendo tu, unaachana na maumivu uliokuwa nayo, unaendelea mbele. Sasa bwana, pia nitamani kufahamu katika huo ugomvi wenu ambao sometime huwaga mnagombana, ni huwaga chanzo ni nini? Pengine huyu kakosea kupiga hiki au kufanya hivi. Chanzo kikubwa huwaga ni nini mpaka mnatokea hatua mnagombana?
Amna, changamoto ziko nyingi tu, zipo nyingi sana. Seni
Mbona mnacheka sana?
Changamoto nyingi tu kama za bendi nyingine za kawaida. Sometimes changamoto ya maslahi, saa nyingine mna visions tofauti. Umeona eh? Kubwa kubwa ni hizo kwamba maslahi na visions. Mnaweza mkaa mnashangaa mnagombana kisa nini, kumbe vision. Umeona? Mimi pengine lengo langu nifike hapo, lakini mimi mzee nataka nifike mpaka Kariakoo. Umeona? Kwa hiyo tunaanza hapo mimi naona mbali na focus, mwingine anasema haoni, yani kila ukifahamisha mwenzako haoni, yani yeye anaona hapo, kwa hiyo hata kuelewi. Kwa hiyo nahisi ni changamoto za kawaida za kibinadamu kama bendi nyingine zinazokezea.
Okay. Kwa kupitia hizo changamoto zenu mnazopitia, vitu kama hivyo, mna uongozi wowote ambao saa nyingine mkitokea kuna swala lolote mnafikisha hapa kwa uongozi? Mna uongozi wowote?
Yeah, tuna management. Lakini si wenyewe pia tulijiweka sawa, kusaidiwa na meneja wetu. Tulijaribu kuweka mustakabali mzuri. Hamna kitu kimetimia, lakini tumejiweka vizuri kwamba wenyewe tuna uongozi. Mimi ni leader, kuna director, kuna umeona, kuna hizo mifumo mashika fedha, kwa hiyo kuna kanuni za bendi, za nidhamu, umeona? Kwa hiyo najikuta hatuna ma contract kadhaa kadhaa, lakini tumejaribu kujitahidi kwenye discipline. Na ndio msingi mzima wa msanii. Unaweza ukaona kipaji kufa, if you don't have a discipline huwezi kusonga. Kwa hiyo sisi tumejikita zaidi kwenye discipline. Kiongozi hata ukikaa kwenye story zetu, ukikaa na sisi dakika 10 tutajua. Utajua kama hapa utasikia kiongozi, utasikia director, utasikia manager. Yani tunajaribu ku maintain hizo discipline kwa sababu najua ndio msingi mzima.
Okay. Hapo hapo kwenye discipline natamani uongee na wasanii wenzako, wasanii wa Bongo Flava, kuweza kuwaelimisha kitu kutoka kwenu. Maana mimi nimekaa na nyinyi hapo nimejifunza vitu vingi sana, hata kama sio msanii lakini nimejifunza vitu vingi sana. Natamani uongee na wasanii wanaofanya muziki, uwafundishe vitu ambavyo unaona vinastahili kuwa navyo.
Darasa hilo sasa. Kwa experience nilofikia hapa, labda kuna tayari maarufu nini, lakini kwa uelewa wangu na kama kuna msanii ananisikiliza, hizi ni sifa ambazo kama unataka kufika ni lazima hizi uwe nazo, na kama huna zitafute, umeona, au jifunze. Kwa hiyo kwanza ninachosema ni kwanza kama msanii ujue nini unataka. Clear. Sio tu useme nataka kuimba, ujue nini unataka, na maana yake kwamba uwe clear na uamue na ujue ina maana gani kusema nataka. Umeona?
Mimi nataka mziki kwa nini? Kwa entertainment tu, kwa maisha tu, kwa kurelax tu, kama ndo kazi, nini unataka? Alafu chengine kujua ni wapi unataka kufika, muhimu sana. Maona vipi utafika ni muhimu sana. Nini nataka na kwa nini nataka. Umeona? Vipi nitafika na kwa kipindi gani? Sometimes tunaweka malengo lakini hatuyaekei na time. Unajikuta kila siku unaenda unaenda unasota tu, lakini hujiwekei na time. Nataka baada ya miaka 2 niwe hapa. Ikifika miaka 2 hujatimia, utajisema kuna kitu gani, utajitathmini. Unanifahamu? Lakini chengine ukishajua vyote hivyo, kuna siri kubwa ambayo inasema discipline. If you don't have a discipline, na discipline si kumheshimu mamako na babako tu nyumbani. Discipline ni wewe mwenyewe kwanza. Discipline. Nini nataka, unakiwekea discipline. Kama unataka kuimba, unatumia time kwa kuimba, unawekeza. Umeona? Unaheshimu kila kitu, unaheshimu time yako, unaheshimu watu wakubwa, wadogo, wenye kujua kuimba, waliokuwa hawajui. Ni lazima uwe na heshima. Heshima itakufanya kuwa mzalendo, heshima itakufanya uwe na jitihada, utaanguka, utaamka kwa sababu una heshima. Itakufanya, kuna mtu atatokea atakwambia mimi sipendi unavyoimba, kuna mtu mimi nini channel ile hainipendi, hutogombana kwa sababu una heshima, utakuwa mstahamilivu. Kwa hiyo kwa leo nahisi hayo muhimu sana, kujua nini unataka na kukipa heshima.
Pia mimi natamani kujua hivi mpaka sasa hivi mlipofikia mna idadi ya nyimbo ngapi ambazo tayari mmefanya na tayari zimetoka?
Album 2.
Album mbili. Na nyimbo ambazo zimetoka tayari ziko katika platform zote za social network.
Album ya kwanza ilitoka tayari tokea miaka 3 nyuma na ikafanya vizuri tu. Sasa hivi tuko kwenye album ya pili, lakini kwa mtindo huu wa sasa hatutoi album, tutaanza kutoa kwa single alafu ziweze kubeba album. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja na ujio mpya wa nyimbo inaitwa Subira ambayo imo katika hiyo albamu mpya. Na video najua mtaiona hapo.
Yeah.
Mwende mkaitizame wenyewe kama washabiki, mujionee kitu cha tofauti.
Okay, nyimbo yao mpya ambao wameitoa sasa hivi inajulikana kwa jina la Subira. Mimi nataka nisikie Subira hapa hapa nilipo, Subira ya hapa kutoka kwenye hivi vyombo ambavyo naviona hapa, wanipe kidogo Subira nipate kusikia raha. Okay, twende.
Nimezama kwako wewe, yako sina mwingine. Nimezama kwako wewe, fukizo lako sina mwingine we. Miaka imepita, subira nimemshika hadi naweka kama sitamtupa, ila tamaa nikara kama sitakata tamaa, hadi naweka kama sitamtupa. Miaka imepita, subira nimemshika hadi naweka kamwe sitamtupa, ila tamaa nikara kamwe sitakata tamaa, hadi naweka kamwe sitamtupa. Tamaa, tamaa, si rafiki mkimbieni subira, subira ndo rafiki mkimbieni.
Bwana huo ndo mziki mzuri umo ndani bwana, tunasikia ladha tofauti tofauti, Bongo Flava traditional, asili, na pengine umo ndani kuna miziki kutoka international, si hatuwezi kujua kwa sababu muziki wao ni tofauti na Bongo Flava na miziki mingine yote unayojua. Sasa watu wakitaka kuwapata katika social network wanawapata vipi?
Hapo pazuri. Siti sio ya mji. Siti ya Kiswahili, SITI, Siti and the Band. Kwenye social networks zote wanazozijua wao. Tupo tayari online. Maana hata wakitaka kusikiliza album yetu ya kwanza na wimbo huu especially wa Subira, tayari ndo kwanza umekuwa released jana tu.
Still is exclusive fulani, waende watizame,
Bana, usiache kuwatafuta ili kupata zile ladha tamu kama hapa mimi ambazo nazipata dakika hii. Pia usiache kutufuatilia katika page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter Bongo Exclusive. Usiache kunifollow katika page yangu ya Instagram _officialsam. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu Bongo Exclusive. Bonyeza kile kikengele cha notification ili uweze kupata zile updates zote ambazo tunakuwa tunaziweka kule YouTube. Like, share and comment. Bwana, ukishare, ukilike na comment utakuwa unakuwa mjanja zaidi. Sio watu wache na Kigoma hivi au tunaondoka kimya kimya? Au vipi?
waachie na nyimbo
Okay, tunaondoka namna hiyo.
video.